Tokea nimeingia kipindi hiki cha muda mfupi, nadhani hata mwezi haujakaribia, haujafika, au ndio umeingia kama mwezi mmoja sasa hivi, kuna vitu viwili vikubwa sana vinanikosesha usingizi, na si mimi tu, na hakika kwanza Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na hakika anakosa usingizi kwa hayo mambo mawili ambayo nitasema. Lakini Watanzania wote walio wema, sio Watanzania wa ovyo ovyo, Watanzania wema, wazalendo wanaopenda nchi yao, basi nao hali kadhalika watakuwa wanakosa usingizi. Na mambo yenyewe ni kama yafuatavyo. La kwanza, kuna matukio ya mauaji mengi mimi nimeanza nime experience toka nakabidhiwa hii nafasi. Unasikia leo mara kachinjwa mtu huko, mara sijui kakatwa mapanga kule, alafu ukiuliza sababu unaambiwa sijui huyu wivu wa mapenzi, yule kenda kwa mganga amedanganywa, mwingine sijui alikuwa amedhulumiwa. Sasa kama taifa, kwanza hatuwezi kukubali wakuwepo kikundi cha watu ambacho wanataka kujichukulia sheria mkononi kwa sababu yote ile. La pili, kumekuwepo na baadhi yetu wachache, askari wachache ambao wanatia doa jeshi hili la polisi, lakini ambao wanafanya kazi yenu nyote nyinyi kwa ngumu, kwa sababu anapotokezea mtu ambaye ni askari amevaa uniform kama hizi akafanya vitu vya ovyo kinyume na maadili, alafu mwananchi anakimbilia wapi sasa? Lakini anaweza kusema askari wote ndio wako hivi, kumbe maelfu ya askari wapo wazuri tu na wazalendo na wasafi, na wanafanya kazi usiku na mchana walali kwa sababu ya nchi hii.
Kwa hiyo ni viongozi ambao tunawategemea kwenda kusaidia Watanzania, na hasa kwenye swala zima la makosa haya ya kutumia silaha na hasa makosa haya ya kutumia nguvu. Huwa nawaambia siku zote, sisi tunafanya mafunzo ya promotion, lakini mafunzo mengine ya utayari. Ni aibu sana kuruhusu jambazi kutawala nchi yetu. Wanasema ni aibu sana gaidi kutawala nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi ni kwamba tuko vizuri sana, na nipeleke salamu kwa wale ambao ni wachache bado wana tabu ile. Nishawaambia kwamba biashara ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kutumia nguvu ilishapitwa na wakati, alafu wanawaambia Watanzania wenzangu ni washamba wale ambao wanafanya swala la ujambazi wa kutumia silaha. Lakini bado kuna wachache wanapita pita maeneo ya Kigoma, maeneo ya Kagera, lakini kwa kishia Mheshimiwa Waziri, huwa tunawashughulikia sana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nyinyi mainspekta ambao mnaondoka kwenda kwenye maeneo hayo, maelekezo yetu ni yale yale. Weredi mnao, sisi viongozi tumetimiza wajibu wetu, mliobakia nyinyi kutimiza wajibu wenu. Na huwa anasema siku zote kazi yetu ina msingi na utaratibu. Kwa yule ambaye anakwenda nje na taratibu zetu za kazi, yule anayekwenda nje na kanuni zetu za kazi, hayo ni mambo yake binafsi na malezi yake ya hovyo hovyo, hatutamvumilia. Kwa sababu jeshi hili linategemewa na Watanzania wote, ili watu waweze kuishi na amani, waweze kuzalisha na mwisho wa siku nchi iweze kusonga mbele.